خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake ametukusanya hapa kwa mara nyingine kwa ajili ya semina hii ambayo tunataraji biidhnillah kuwa ni yenye manufaa ndani yake. Darasa yetu ilikuwa ianzie ukurasa wa 31. Darasa yetu ilikuwa ianzie ukurasa wa 31 katika mudhakira huu wa manhaj, lakini hatutafanya hivyo kwa maslahi fulani, na kwa hiyo tutalazimika kwamba kuruka kwenda mbele kidogo karatasi au kurasa 10. Tutaanzia hapo, yaani ukurasa wa 41, kisha insha Allah katika siku ya kesho tutakuwa na hizi karatasi 10 tulizoziruka, sababu kesho pengine insha Allah tukawa na nafasi ya kutosha na watu pia vile vile wengine wakawa na wasaa wa kuweza kuhudhuria katika semina hii. Kwa hiyo tutaanza na suala la al-Qutbiyya na as-Sururiyya. Bila shaka mmeshapaona hapo ambapo tumekusudia kuanzia. Kwa hiyo bila kupoteza muda tutaanzia hapo ukurasa wa 41, al-Qutbiyatu was-Sururiyatu. Ni nini Qutbiyya? Ni nini al-Qutbiyya na nini as-Sururiyya? Kwa sababu kuna mambo ambayo watu huyasema au utasikia vijana wa kisalafu mara kwa mara wakisema hadha qutbiyun au fulani ni qutbi, fulani ni sururi. Nini maana yake? Je, ni masala ya kiushabiki tu au ni maneno ya kimatusi au ni maneno gani? Au ni hakika ambazo ziko katika ulimwengu huu wa Kiislamu katika nyanja za da'wa? Kwa sababu sisi tuko kwenye dini na tunafahamu kwamba si kila anayesema kwa jina la Uislamu yuko kwenye haki. Si kila anayesema kwa jina la Uislamu yuko kwenye haki, bali aliye katika haki ni yule ambaye ameshikamana na hujja na dalili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ilivyopokelewa na kufahamika na wema waliotangulia. Na mengine yoyote ambayo kinyume na hayo, basi hayo ni ya batil na hayakubaliki Kiislamu, bali yatarudishwa kwa mwenyewe mwenye kuyasema au kuyatenda au kuyaitakidi. Kwa hiyo kuna makundi mengi yamejitokeza zamani na sasa ambayo yanajinasibisha na Uislamu na kujinasibisha na dini na kulingania Uislamu na kulingania katika dini. Hivyo sisi hatuna budi kuyapima makundi yote na watu wote kwa mizani hii ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na njia yetu ambayo tunakwenda nayo ni ile ile tuliyoanza nayo, kwamba sisi tunakwenda kwa mujibu wa kitabu na sunna, kwa hujja na dalili na ufahamu wa wema waliotangulia, na vile vile hatuendi kipofu na kibubusa, hatuendi kiupofu na kiububusa, yani kwa maana ya kwamba kukubali tu mambo bila ya dalili, na wala vile vile hatutokwenda kiinadi kwamba mtu anapopewa dalili akaanza kuleta kibri na kutaka kuleta rai na maoni, hilo tulikubali. Lakini masaili yoyote yanayozungumzwa hapa Yatakikana yanakishiwe kiilmu, yanakishiwe na yazungumzwe kiilmu. Kwa hiyo tunaomba kwamba tuwe makini, yale yanayosemwa tuyaelewe na tuyafahamu. Kuna kitu chaitwa as-sururiya na kuna kitu chaitwa al-qutbiyya. Man humul qutbiyun? Ni kina nani qutbiyun? Ni kina nani al-qutbiyun? Hum qaumun qara'u muallafati Sayyid Qutb wa akhadhu ma fiha min haqqin wa batil. Qutbiyun ni watu ambao wamesoma vitabu vya Sayyid Qutb na wakayachukua yaliyomo ndani ya vitabu hivyo ya haki na ya batil. Qutbiyun ni watu ambao wamesoma vitabu vya Sayyid Qutb na wakayachukua yale ya Sayyid Qutb yaliyomo ndani ya vitabu hivyo yaliyo ya haki na yaliyo ya batil. Fatajiduhum yudafi'un an Sayyid idha intaqadahu ahadun walau kana alhaqqu ma'a almuntaqidi, utawakuta wanamtetea Sayyid anapojitokeza kumkosoa Sayyid mtu yoyote, hata kama huyo mwenye kukosoa haki pamoja naye. Wa ma'lum anna Sayyid Qutb laysa min rijali alilmi ad-dini, na jambo ambalo linafahamika ni kwamba Sayyid Qutb si katika watu waliokuwa katika ilmu ya kidini. Ni mtu kasoma mambo ambayo yanafungamana na dunia, ila kwa sababu lugha yake ni ya Kiarabu, anafahamu na amesomea mambo ya lugha ya Kiarabu mpaka akafikia daraja ya kuitwa ni malenga wa Kiarabu, yani adibu. Kwa Kiarabu akifahamu vizuri sana, lakini si kila anayefahamu Kiarabu awa ni mwana wa chuoni, la. Kwa si katika rijali kama wanavyozungumza wanawachuoni kwamba si katika watu wa ilmu ya dini. Wa indahu akhtaa'un fahishatun wa fadiha waqad dhakarna ba'daha fi al-maqam as-sabiq. Na mtu huyu ana makosa maovu tena ya hatari. Makosa haya tumeyataja katika sehemu iliyopita, hatukuisoma, nayo ni kuanzia ukurasa wa 31 mpaka 40, ambao huo tumeuruka. Tutakuja kuusoma insha Allah tutakapokuwa tumepata wasaa, wakati mpana wa kufanya hivyo, na pengine itakuwa ni katika siku ya kesho insha Allah. Waqad tasadda laha rijalun min ahli alilm fabayyanuha, walamma bayyanuha tharat alayhim tha'iratu alqutbiyyin بالنقد والكلام والتجريح فيهم فحسبنا الله ونعم الوكيل. Maneno haya nimeyanukulu kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Al-Fatawa Al-Jaliya, yani maneno yamenukuliwa harfiyan kutoka kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Jaliya cha Sheikh Ahmad An-Najmi hafidhahu Allah Ta'ala. Kitabu kipo tumeshaonyesha mara nyingi kwenye ukurasa kuanzia ukurasa wa 52 hadi 53. Kwa hiyo asema wakasimama kwa ajili ya kuyabainisha makosa hayo wanawachuoni, wakabainisha, na wakati walipoyabainisha ndipo likasimama zogo likawatifukia vumbi la Qutbiyin, yani wale waliosoma vitabu vyake wakayachukua haki na batil, wakasimama wakaanza kuwakosoa, kuwajeruhi kwa maneno na kuzungumza maneno mabaya dhidi yao. Lakini tunasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Watu hawataki haki, watu wanachokitaka ni watu. Kwa hiyo waliposimama baadhi ya wanachuoni, mfano Sheikh Abdullah Ad-Duwaishi, Abdullah Ad-Duwaishi katika maulama wa hadithi, ambaye Sheikh Muqbil asema sijawahi, macho yangu hajamuona, hajawahi kumuona mtu ambaye ni hafidhul hadithi mfano wake katika zama hizi. Haya ameyazungumza Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake katika Al-As'ilatul Yamaniya.
Na vile vile katika watu waliosimama kumzungumza Sayyid Qutb kwa upana kabisa na kuweka wazi mambo mengi, miongoni mwa hao ni Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, na kusapotiwa katika jambo hili na wanawachuoni kaukabatu min al-ulama, wanawachuoni wakubwa wakamsapoti kwenye hili na wakamuunga mkono. Miongoni mwa hao ni al-muhaddithu al-asri Muhammad Nasiruddin al-Albani na wengineo wakaisapoti hili na kurejesha watu kwenye vitabu vya Sheikh Abdullah Duwaish ambao ni Al-Mawridu Az-Zulal. Yeye ameikamata fi dhilali al-Qur'ani peke yake, akayatoa makosa 180 kwenye kitabu kile ya kiitikadi na mengineyo. Na vile vile kama nilivyoeleza Sheikh Rabi na vitabu vyake hivyo, kama Adwa Islamia ala Aqidat Sayyid Qutb, Al-Awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutb min al-Qawasim, na vile vile Mata'in Sayyid Qutb fi Sahaba, vyote vipo hapa, na Nadharat fi kitabi at-Taswir al-Fanni fi al-Quran li Sayyid Qutb, na vile vile akapiga akavifanyia difaa vitabu hivyo kwa wale wenye kumtetea Sayyid Qutb. Walitokeza baadhi ya watu wakaona adhulumiwa, pia nao wakarudiwa, kama kitabu Al-Hadd al-Fasil baina al-Haqqi wal-Batil, na vile vile kitabu An-Nasr al-Aziz ala Ar-Radd al-Wajiz. Vyote hivi ni vya Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, na tumevitaja katika ukurasa wa 39. Baadhi ya vitabu vya Sheikh Rabi' tumevitaja katika ukurasa wa 39. Tayib, man hum as-sururiyya au man hum sururiyun? Kwa ufupi ni kina nani masururi? Mpaka kwamba huyu ni sururiyun, mtu anaweza kaona maajabu, mbona watu waambiwa tu hadha hizbiyun qutbiyun sururiyun, jamani haya toka wapi haya? Mtu anaweza kaona ni jambo jipya na akajifanya ashangaa, hajui, kumbe ni katika wao na yeye ajifanya aona maajabu kwenu nyinyi, kwa sababu ajua nyinyi hamfahamu na wala hamsomi vitabu vya wanawachuoni, hamna. Sasa ajifanya mtu ashangaa hivi kama vile mambo haya hayapo, labda yametokea kanisani huko, kumbe katika vitabu vya ilmu. Sasa nkina nani masururi? Alafu huko mwisho tutaangalia kauli za wanawachuoni kuhusiana na qutbia na sururia, au maakhidh yao, makosa aliyokuwa nayo ambayo wanawachuoni wamebainisha. Anasema Sheikh Ahmad An-Najmi hafidhahullah, Ahmad An-Najmi, Sheikh Ahmad An-Najmi hafidhahullah ta'ala, katika kitabu chake hiki Al-Mawrid Al-'Adhb Az-Zulal fi man tuqida ala ba'd al-manahij ad-da'awiyya min al-aqaid wal-a'mal, kwenye kitabu hiki ambao ni ukurasa wa, tumetaja ukurasa wa 207, anasema wa min walaidi al-ikhwaniyya, na katika vile vilivyozaliwa na uikhwani. Kwa sababu nataka mfahamu, yani hii sehemu iliyopigia iliyo na mapambo hii hapa ndio kwenye maneno haya tunayosoma sasa hivi kwenye kitabu hiki Al-Mawrid Al-Adhb Az-Zulal, kwa sababu nataka mfahamu kwamba wote hawa ni maikhwani, hao makutbia, kutbiyun na vile vile masururiyun, wote ni maikhwani, kama tutakavyoeleza hapa historia ya Muhammad Surur Zain al-Abidin na vipi waliwachana na uikhwani katika mtazamo fulani kwenda kwenye mtazamo mwingine, lakini wote wako ndani ya banda la uikhwani, isipokuwa wengine wako ukumbini, wengine wako vyumbani, lakini wote nyumba moja. Kwa ufupi ni kwamba uikhwani una watoto watatu wakuu, watoto wakubwa watatu. Mtoto mmoja mama yake mbali, ana mama yake mbali, na watoto wawili baba yao mmoja na mama yao mmoja. Watoto wawili hao ambao ni mapacha, baba mmoja mama mmoja, ni makutbia na sururia, baba mmoja mama mmoja. Ama Hizbu Tahariri, Hizbu Tahriri mama yake mbali, Lakini amezalikana na uikhwani. Tayib, anasema wa min walaidi al-ikhwaniya as-sururiyati al-qutbiyin, na katika kizazi, katika uzao wa ikhwani ni usururi wa qutbiyya, qutbiyin. Wa huma firqatani, nao ni makundi mawili, au hizbani, au ni vyama viwili, mapote mawili, infasalata min al-ikhwaniyin, ambayo yalijitenga na maikhwani, kwa sababu kuna uikhwani katika mtazamo wa Banna, atba'u al-Banna, na kuna maikhwani waliokuwa katika mtazamo wa Qutb. Fasururiya tunsab ila Muhammad Surur ibn Naif Zain al-Abidin. Sururiya hunasibishwa kwa Muhammad Surur ibn Naif Zain al-Abidin. Thumma qal, kisha Sheikh An-Najmi akasema, alladhi huwa al-ana muqimu fi madinati London, ambaye yeye hivi sasa anaishi katika mji wa London. Nataka msingatie hapo, anaishi katika mji wa London. Na siku zote makundi yote mnayosikia ya balaa katika umma wa Kiislamu makazi yake yanakimbilia London. Makadiani London, Hizbu Tahariri London, Masururi London. Wewe taja tutakuta mengi, wengi makao makuu na markazi yao London. Na Muhammad Sururi mwenyewe mpaka sasa anaishi London au anaishi Britania, Uingereza. Wayusdiru majallata tusamma majallata sunna, asema na hawa huwa wanatoa gazeti linaloitwa Majallatu Sunna, jarida la Sunna, ambalo Sheikh Muqbil katika kitabu chake hiki Tuhfatul Mujib ana maelezo, asema gazeti hilo As-Sunna lastahiki kuitwa Majallatul Bid'a. Na hayo maneno pia vile vile amesema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye katika kaseti As-Sururiya, Asriya, yani, asema As-Sururiya, anasemaje ile kaseti? Sufi, asema kharijiyatun asriya, kwa sababu tablighi asema ni sufiyatun asriya, na yeye anasema as-sururiya kharijiyatun asriya. Masururi ni makhawariji wa kisasa, makhariji wa zama za sasa ni masururi. Kaseti hiyo ndio amezungumza maneno hayo Sheikh Al-Albani, na ndani ya kitabu hiki vile vile Tuhfatul Mujib wana wachuoni wanasema kwamba ni majalla hiyo inastahili kuitwa bid'a. Tutayaona yaliyo kuwepo katika haya inshallah. Asema wa amami alana maqalun mutawwal bi'unwan as-sururiyya katabahu huwa binafsi. Mbele yangu hapa hivi sasa kuna makala yaliyoandikwa kwa urefu kwa adresi inayosema as-sururiyya. Imeandikwa makala, imeandikwa pale katika gazeti hili as-sururiyya, ambayo yameandikwa na mwenyewe Muhammad Surur. Akajaribu kujitetea, jamani mimi sina, mimi hivi. Tayib. Kwa hiyo Al-Mawlid al-Azb az-Zulal ukurasa huu wa 207. Sasa pana historia fupi ambayo Sheikh Salim ibn Eid al-Hilali, mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu kiitwacho Al-Maqalatu as-Salafiyya fi al-Aqidati wad-Da'wati wal-Manhaj wal-Waqi' cha Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali as-Salafi al-Athari. Kwenye kitabu hiki ndio maneno ambayo tumeyanukulu hapa, anamuelezea ni nani Muhammad Surur. Yaqulu Sheikh Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali al-Athari hafidhahu Allah, man huwa Muhammad Surur, ni nani Muhammad Surur, wama hiya jamaatuhu, na ni ipi jamaa yake, kundi lake ni lipi? Yani maneno haya kuanzia ukurasa wa 20 wa kitabu hiki ameanza kuyaandika. Man huwa Muhammad Surur, wama hiya jamaatuhu, wama hiya ahdafuhu, ni nani Muhammad Surur na ni lipi kundi lake na ni yapi malengo yake.
Akaanza alif, nashaa Muhammad Surur fi mahadhin al-ikhwan al-muslimin as-suriyin. As-suriyin. Amekulia Muhammad Surur katika vituo au katika sehemu za malezi ya Ikhwani al-Muslimin wa Kisuria, wa Kisiria, maikhwan waliokuwa Syria. Wataasaba lahum wa qalladahum taqlidan a'ma, na akawa amefanya taasubi kwao na akawa anawafuata kufuata kwa upofu bila hujja wala dalili. Kisha akaendelea kusema ba wa fi am 1969 miladi, mwaka 1969, mwaka 1969 miladi, tafattatat jamaatu al-ikhwan al-muslimin fi Suria, iligawanyika Ikhwan Muslimin sehemu za Syria ikagawanyika. Wakana lilmuyuli alfikriya atharuha fi dhalika, ikawa zile kule kumili kwa kifikra kuna athari ya jambo hilo. Yani kuna mitazamo tofauti. Kuna watu wana mitazamo inaonekana kwamba ni mitazamo ya kisufi, na hawa wana mitazamo ambayo si ya kisufi, mingine ya kikhawarij. Kwa hiyo mitazamo yao ilipokuwa imetofautiana ikaleta mpasuko baina ya Ikhwani Muslimin walioko Suria, yani Syria. Fajamaatu Halab wa Hama au Huma, wanasema Huma lakini Hama vile vile. Ndio maana Sheikh al-Islam akaandika kitabu Aqidatul Hamawiyya, yani kataba ila ahli Hama, Aqidatul Hamawiyya. Kwa hiyo asema kundi lililopo katika mji wa Halab na sehemu za Hama, laha tijahun sufiyun, hawa walikuwa na mtazamo wa kisufi wa kikhurafi. Fasaru ma Abdul Fattah Abu Ghudda, hawa wakawa pamoja na Abdul Fattah Abu Ghudda ambaye alikuwa ni mmoja katika mahasimu wa da'wa salafiyya na ni katika mahasimu wa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ukisoma muqaddima wa sharh al-aqidati at-tahawiyya iliyofanywa tahqiq na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, utayakuwa mwelekeo wa Hasan al-Banna. Watu wa Halab na Hama walikuwa na mwelekeo wa Hasan al-Banna wa kisufi. Walidhalika istamaru ma'a at-tanzim ad-dawli li jama'ati al-ikhwan al-muslimin, na kwa sababu hiyo wakaendelea pamoja na tanzim na nidhamu ya kimataifa ya kundi la Ikhwani al-Muslimin. Wa jamaatu Dimashq, na wale jamaa waliokuwepo Damascus, laha tijahu qutbiyun, wao walikuwa na mtazamo wa kikutbi, yani mtazamo wa kikhawarij. Walidhalika saru ma'a Isam al-Attari wa kana Muhammad Surur ma'a hadha al-ittijah. Hawa walikuwa na bwana mmoja akiitwa Isamu al-Attari ambaye alikuwa Muhammad Surur yeye ni katika mwelekeo huu chini ya Isamu al-Attari. Ta thumma intaqala Muhammad Surur ila as-Saudiyyati lil'amal hunak, kisha Muhammad Surur akahama kuelekea Saudia sasa kwa ajili ya kazi. Wabadaa nashatahu al-qutbiyya wa bikhasatin fi mantaqati al-Qasim, akaanza nashati zake za kikutbi sasa, anaeneza fikra za Sayyid Qutb katika mkoa au katika sehemu ya Qasim. Qasim ina miji mikuu au na sehemu mbili, miji mikubwa miwili ambayo ni Unaiza na Buraida. Unaiza ndipo alipokuwa Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Unaiza yani kilomita takriban 500 kutoka Madina. Pana mji unaitwa Unaiza, nishawahi kufika pale. Upande huu ni Unaiza, upande ule ni wapi? Ni Buraida. Sasa huyu akahamia hapa Qasim. Wastataa an yukawwina lahu atba'an kathirin, akaweza kukusanya kutengeneza wafuasi wengi fi kulli al-ajhiza, katika kila kona, katika kila uwanja, yani katika kila section akawa ana watu, madaktari, walimu, wakina nani, wa vijana, hivi akawa ana watu katika kila kona. Wa assasa jumuiyatin hizbiyatan, na akaasisi jumuiya za kihizbi. Pana mstari hapo chini ili upate kufahamu. Tahta shi'ari al-amali al-khairi, pia mstari chini ya nembo ya amali ya khairi, kwamba Amefungua jumuiya kwa ajili ya kusaidia mayatima, kuwasaidia wajane, kuwasaidia mafukara wasiojiweza, kujenga misikiti, kuchimba visima. Yaani dhahiri yake ni amali ya khairi, kama tulivyotaja katika alama za mahizbi. Wao kazi yao huasisi taasisi na jumuiya kwa jina la kheri, lakini ndani yake kuna malengo mengine. Kwa hiyo Muhammad Sururi alipofika Saudia, alipopata kule kukubalika kwanza, akaasisi jumuiya kwanza ya kihizbi chini ya nembo ya amali ya kheri, kwamba lengo letu kuchimba visima, misikiti. Msikiti huu wavuja bwana, akusema matajiri huku na huku, mara msikiti umetengenezwa vizuri, mara hivi, yani na sharti za dawa, mara kuwalipa walimu madrasa, mara tahfidhi, mara hivi, ilionekana lengo kheri, lakini chini kuna kitu. Kwa hiyo hilo nataka mlizingatie. Wanafi al-am, na vile vile lengo ni kuleta manufaa kwa watu wote. Wa min thamma, na baada ya hapo, kutoka hapo, intakala ila al-Kuwait, mtu huyu akahamia Kuwait. Wa hunaka amilat amalat, wa hunaka amila tanziman ma'a Sayyid Eid, huko nako akaweka tanzim pamoja na bwana mmoja akiitwa Said Eid ambaye ni ahadu kibari al-ikhwan, yeye ni katika wale wakubwa katika maikhwan. Wa kana masjuna ma'a Sayyid Qutb, na huyu Said Eid aliwahi kufungwa. Sayyid Eid, naam, Sayyid Eid alikuwa ni katika waliofungwa pamoja na Sayyid Qutb. Sasa alipohamia Kuwait Muhammad Surur akakutana na mtu huyu, wakafanya kazi pamoja chini ya kivuli kile kile cha uikhwan katika mrengo wa Sayyid Qutb. Thumma ikhtalafu wa assasa kullu wahidin minhuma jama'atan mustaqilla, kisha wakatofautiana na kila mmoja akaasisi kundi pekee. Wataawana fil Kuwait ma'a Sheikh Hasan Ayyub wa Ghazi Tauba wa kulluhum min al-ikhwan al-muslimin. Kule Kuwait akawa anasaidiana na Sheikh Hasan Ayyub na Ghazi Tauba, na wote hao ni katika maikhwani almuslimin. Yani mpaka hapa nataka ufahamu kwamba huyu bwana ni katika maikhwani almuslimin na tanzimi zake ni za kiikhwani almuslimin katika mrengo wa kikutbi, kwa sababu tukimzungumza Sayyid Qutb mahala pake tutamgundua kwamba ana fikra zipi kwa mujibu wa kauli zake na kauli za wapenzi wake, marafiki zake, watu wake, kwamba ana mtazamo gani na fikra gani. Thumma taraka Muhammad Surur bilad almuslimina wastawtana alkafirina fi Birtania, kisha Muhammad Sururi akawacha miji ya Waislamu, kahama Saudia, Syria, Saudia, Kuwait, huyo akaenda kukaa na makafiri katika nchi ya Birtania. Na sisi tunafahamu kwamba hairuhusiwi kwa Muislamu kwenda kuishi katika nchi za kikafiri bila ya nyudhuru za kisheria. Miongoni mwa nyudhuru za kisheria ni mtu kusafiri kwenda kimatibabu mahali ambapo hakuna matibabu kwa uzuri zaidi isipokuwa mahali hapo. Yaani mathalan mtu anaugua maradhi fulani, ajua kwamba tiba yake hasa ataipata ni Ufaransa au Ujerumani au Uingereza, ana ruhusa ya kwenda kutibiwa na wala si dhambi. Vile vile kwa ajili ya kwenda kusoma taaluma ambayo waona kwamba hapa haipatikani, wanawachuoni hilo wameliruhusu, na mtu anaweza akaenda akasoma, na muda ule wa kusoma hawai kurudi kwao akishamaliza, ili aweze kuitumikia elimu ile, yafaa kwa hilo. Na dharura nyingine zinazoitwa dharura, ama mtu kuamua ukafunga virago ukahama huyo Amerika au wapi, ukaenda ukakaa katika miji kama hiyo, wanawachuoni wameliharamisha hili na wakaandika vitabu katika suala hili. Moja katika hilo, mimi nina kitabu kimoja kimeandikwa na Sheikh Yahya Al-Hajuri kwamba haifai kuishi katika miji ya kikafiri, bali fatawa za baadhi ya wanawachuoni kama Sheikh Saleh Al-Fauzani kwenye kitabu chake Al-Ajwibatul Mufida na wengineo kama kina Sheikh Muqbil wanayazungumza wazi, na vile vile Al-Maqalatu Salafiyya inaeleza hivyo hivyo, na vile vile kwenye kitabu Al-Irhab Sheikh Zaid bin Muhammad Al-Madkhali hayo ameyataja kwa uwazi baada ya kumtaja Muhammad Sururi na kumpiga radi. Haifai kwa mujibu wa hujja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba haifai kuishi katikati ya washirikina, katikati ya makafiri, haifai. Tayib.
Kwa hiyo akahama akaenda zake Britania, wa asasa hunaka bitaawuni maa dhiraihi al-ayman Abi Anas Muhammad al-Abda wa ba'd atba'ihi as-Saudiyin al-Muntada al-Islami. Sheikh Salim al-Hilali kwenye kitabu hiki anaendelea kusema, kwa sababu tulipozungumza kwamba Muhammad Surur ni katika waasisi wa Al-Muntada al-Islami, kwanza kabisa watu walipinga, sio kweli, sisi tunavyofahamu Al-Muntada imeasisiwa na Daktari Al-Khatiri. Ikawa maneno kwanza ni hivyo, Daktari Khatiri ni katika vijana wa Kisuudia, yeye alikwenda kusoma kule kwa ajili ya kufanya PhD. Kwa hiyo alikwenda kusoma kwa ajili ya kufanya PhD yake kule na akaanzisha shule vijana. Tunasema Muhammad Sururi pia ni katika waasisi na ushahidi uko mwingi. Sasa Sheikh Salim al-Hilali hafidhahu Allah Ta'ala hilo akalitaja kwa wazi kabisa na yeye kwamba yeye Muhammad Sururi akaasisi pamoja na kusaidiana na rafiki yake wa mkono wa kulia Abu Anas Muhammad al-Abda, rafiki yake tu Muhammad Abda wamekosana sasa hivi, na baadhi ya wafuasi wake wa Kisuudia wakaasisi nini? Al-Muntada al-Islami fi London, huko London. Wa asdara majallat al-Bayan thumma majallat as-Sunna, wakaanzisha majalla inaitwa Al-Bayan na nyingine inaitwa Sunna, majalla mbili au majarida mawili. Haya yako humu kwenye kitabu hiki na atakaye atatoa fotokopi kama ushahidi. Mimma sabaq yatabayanu anna Muhammad Surur ikhwaniyun qutbiyun. Kwa yote haya yaliyotangulia, maneno yake yanaendelea Sheikh Salim, si kwamba natia taaliki mimi, asema kwa haya yote yaliyotangulia inabainika kwamba Muhammad Sururi ni ikhwani katika mrengo wa Sayyid Qutb. Jim thumma akhadha Muhammad Surur yusaddiru al-Qutbiyya tahta asma'in barraqatin manhaj ahli sunnah wal jamaa, as-salafiyyah at-tajdidiyya was-salafiyyah al-islahiyya was-salafiyyah ash-shar'iyya. Ikawa Muhammad Sururi ameanza kutoa anaueneza ukutubia wake chini ya majina yenye kumeremeta, kwa sababu akatafuta akaona nikizungumza masala ya uikhwani kwa njia ya uikhwani watu wengi waupiga vita uikhwani. Sasa akatumia manhaji ahli sunna, manhaji ahli sunna wal jamaa, mara as-salafiyya tajdidiyya, as-salafiyya tajdidiyya, mara as-salafiyya al-islahiyya, kwamba hii ni usalafia wa kufanya upya mambo, usalafia wa kuleta islahi, usalafia wa kisheria. Mimma kana lahu atharun kabirun lahu atharun kabir fi ikhtirari ba'd ash-shabab al-muslim alladhi tarabba ala as-salafiyya fi al-indimam ila jama'atihi allati urifat ba'da harb al-khalij bis-sururiyya. Jambo hilo sema likawa ni katika lenye athari kubwa katika kuwaghuri baadhi ya vijana wa Kiislamu ambao wameleleka juu ya misingi ya usalafi, wakaghurika kujiunga na kundi lake ambalo lilitambulika baada ya vita vya Gulf kwamba ni kundi la Sururia. Baada ya hapo ndio likatambulika. Vijana wengi kuna kumbe salaf, manhaji ya salaf, manhaji ya salaf. Kwa hiyo alikuwa anazungumza usalaf chini ya ukutbia, ikiwa ni siri siri, habari zao ni siri siri wenyewe, lakini baadaye zikaja zikafichuka habari hizo. Na pia vile vile tutamuona Sheikh Muqbil, tutasoma kwenye kitabu chake atuelezee kwa uwazi kabisa ni nani Muhammad Surur na vipi na yeye vile vile aliadalika, kwa sababu Muhammad Surur aliwahi kufika Dammaji vile vile akafanya muhadhara, alijidhihirisha kwamba salafi. Alafu Sheikh Muqbil na humu ndani naye akamweka wazi ikoje huyu Muhammad Surur na hila zake. Ha badaa Muhammad Surur biinkari wujudi sururiya zaiman anna hadha min ikhtira'i khusumihi. Maneno yanaendelea Sheikh Salim bin Eid al-Hilali, mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Muhammad Surur akaanza kupinga kupatikana kuwepo usururia, kwamba hakuna usururi, akidai kwamba hayo ni mambo yaliyozuliwa na maadui zake. Wa mimma yanbaghi maarifatuhu, asema Sheikh Salim, katika mambo ambayo hutakikana kuyatambua, annahu la yuabu ala ahli alilmi itlaq ismi as-sururiya ala jamaati Muhammad Surur lianna kulla jamaatin bid'a tunsab ila ra'siha. Asema katika mambo ambayo hutakikana kufahamika ni kwamba hali ilivyo, hatosemwa vibaya, hatotiwa aibu Hawatotiwa aibu wanawachuoni kwa kuliita jina la Sururia, kwa sababu ala jamaati Muhammad Surur, juu ya jamaa, juu ya kundi la Muhammad Sururi, yani wale wafuasi wa Muhammad Sururi kuitwa Sururia, wanawachuoni hawatolaumiwa. Kwa nini? Lianna kulla jamaati bid'atin, kwa sababu kila kundi la bid'a tunsabu ila ra'siha, hunasibishwa kwa yule kiongozi wake, kwa kichwa chake. Kwa hiyo hamtu hatalaumiwa kusema huyu sururi, sururiyun, hulaumiwi kwa sababu unanasibisha bid'a zao na kiongozi wake, na yeye unamnasibisha nao. Faqad nusibat aljahmiyya ila aljahmi bin Safwan, kwa sababu Jahmiya pia vile vile walinasibishwa na Jahmu bin Safwan. Ni kundi lilikuwepo huko wakati wa zamani katika kipindi cha salaf, yani kipindi cha tabi'in wajitokeza Jahm, atba'u tabi'in, akajitokeza Jahm bin Safwan na fikra zake na watu wake wakanasibishwa na yeye. Walibadhiya liAbdillah bin Ibad, na Ibadhiya wakanasibishwa na nani? Na Abdullah bin Ibad. Walqutbiyya li Sayyid Qutb, na Qutbiyya wakanasibishwa na Sayyid Qutb. Wa amma an yunkira Muhammad Surur anna lahu jamaa wa tanzima, anna lahu jama'atan wa tanzima, fahadha kadhibun lahu qurun. Sheikh Salim anasema ama kupinga Muhammad Surur kwamba ana jamaa, ana kundi au tanzim na nidhamu, kupinga kwake huku ni uongo ambao una mapembe, yani ni uongo ambao umekomaa, na hii ni kawaida yao wao kusema uongo. Faqad i'tarafa huwa nafsuhu li akhina الشيخ مقبل بن هادي الوادعي حفظه الله وعافاه بذلك, kwa sababu yeye mwenyewe alikiri nafsi yake kumwambia ndugu yetu Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi hafidhahu Allah ta'ala kwa hilo kwamba yeye ana jamaa yake na ana masala ya bai'a na nidhamu zake na kila kitu chake. Maneno haya aliwahi kumwambia Sheikh Muqbil. Sasa maneno haya yote tangu tulipoanzia ni kina nani Sururia, tangu tulipoanza kuyanukulu maneno ya Sheikh Muhammad, Sheikh Salim al-Hilali mpaka hapa, yote haya ni maneno yake na yanapatikana kwenye kitabu hiki Al-Maqalatu Salafiyya fi al-Aqidati wad-Da'wati wal-Manhaj wal-Waqi, ukurasa wa 20 hadi wa 26. Bila shaka na kuna mengi tumeyawacha yanayomzungumzia mtu huyu na itikadi zake kupitia kitabu hiki, lakini yatakuja mengine yaliyokuwa wazi zaidi kuhusiana na itikadi zake insha Allah. Muhammad Surur ibn Naif Zain al-Abidin min zu'amai wa quwadi al-fikr at-takfiri al-irhabi fi hadha al-asr. Nasema kwamba Muhammad Surur ibn Naif Zain al-Abidin ni katika viongozi na wenye kuongoza fikra za takfiri, kuwakufurisha watu, na ni fikra za kiirhabi katika zama hizi, kwa sababu watu wanatumia neno irhabu kwa maana ya ugaidi. Ugaidi, makafiri wakisema ugaidi wanakusudia Waislamu, hasa watu wa Sunna, wanasema kwamba hawa magaidi. Hii ni tafsiri yao ya kimakosa, lakini iko tafsiri sahihi ya Kiislamu. Ni wale ambao wana fikra za takfiri, kukufurisha mujtama. Kwa hiyo kuna irhabi katika akli na irhab katika masala ya mujtama. Hata wao makafiri ni mairhab, ni magaidi, kwa sababu matendo wanayofanya ya kuwaua Waislamu bila makosa yoyote ni ugaidi. Fikra potofu wanazozieneza kwa watu ni ugaidi wanaofanya wao. Kwa ndani ya Uislamu kuna watu wanaeneza fikra za Uislamu kwa kuchukua fikra hizo kutoka kwa watu wenye fikra potofu, pia nao vile vile ni magaidi wa kifikra, kwa sababu wanahujumu Uislamu. Lamma kana Sheikh Zaid bin Muhammad bin Hadi al-Madkhali, naomba kitabu al-Irhab, Sheikh Zaid bin Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah, wakati alipokuwa yadhkur ashab al-fikra al-irhabiyya, alipokuwa atakfiria, alipokuwa anazitaja, anawataja watu wenye fikra za kiirhabi za kitakfiri, qala, akasema, wa minhum, miongoni mwa watu waliokuwa na fikra za kiirhabi za kitakfiri za kukufurisha, Muhammad Surur Zain al-Abidin sahib majallati as-sunnati wal bayan wa ghayriha min an-nasharat wa kam min isdaratihi min al-irhab al-fikri. Miongoni mwa hao waliokuwa na fikra hizo ni Muhammad Sururi Zain al-Abidin mwenye majalla iitwayo Majallatu Sunna na majalla iitwayo Al-Bayan na wengineo, Na vinginevyo katika vipeperushi, na mangapi katika matoleo yake aliyoyatoa katika fikra za kiirhab. Haya katika kitabu Al-Irhab Atharuhu Sayyi'a ala al-Afrad wal-Umam. Cha Sheikh Zaid ibn Muhammad bin Hadi. Kitabu hiki kimepitiwa na mashekhe wawili wakubwa, Sheikh Saleh ibn Fauzan ibn Abdullah al-Fauzani. Tutawatumia mashekhe hao mpaka mtuambie hawa pia nao masalafia jadida. Siku moja nataka mseme. Na vile vile Sheikh Ali bin Muhammad bin Nasir al-Faqihi, katika maulama wakubwa waliokuwepo Madina, na yeye bwana yuko katika Mujamma Malik Fahd litibaati al-Mushaf al-Sharif. Sheikh Ali bin na wote na Sheikh Ali bin Muhammad yeye alikuwa vile vile ni mwalimu katika Jamia Islamia, na ni katika wanafunzi wa maulama wakubwa kina Ibn Baz, kina Sheikh Muhammad bin Muhammad al-Amin Shinqiti na wengineo. Kwa hiyo na ana darasa vile vile katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Alipokuwa akizungumza watu wenye fikra potofu, akamtaja vile vile Muhammad Surur Zain al-Abidin. Na hayo katika ukurasa wa 57 hadi 58. Kwa hiyo ni suala ambalo liko hapa namba 2 kataja nipiga mstari, wa minhum Muhammad Surur Zain al-Abidin sahib majallati sunnah wal bayan. طيب وسئل العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله عن السرورية. Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani aliulizwa kuhusiana na usururi, je, upo au ni masala tu ambayo yanaenezwa ya chuki? Swali ni kama hilo hapo, niliwahi kulisoma kupitia kitabu hiki Al-As'ilatu Shamia. Niliwahi kusoma hapa juzi kuhusu jambo hili. Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, Mungu amrehemu, akalijibu swali hili kama ifuatavyo. Ukifungua kurasa wa 43 utaona aljawab. Sababu swali nishalisoma na jawabu nikawa nimelisoma kwa mukhtasar, sasa nitaruka kwenye jawabu tu kwa kuzingatia wakati. Asema as-sururiyun, Sheikh Albani wasemaje wewe? Asema masururi hum atba'u Muhammad Surur, ni wafuasi wa Muhammad Surur, wa hum munazzamun, na wao ni watu wenye nidhamu zao maalum, wa hum min khilali taamulihim, na wao katika kipindi cha kuamiliana nao, ara annahum sufiyatan asriya au sufiyatun asriya, mimi nawaona hawa kwamba ni masufi wa kisasa, makhurafi wapya, hao wenye Almuntada Alislami, hao wenye Majallatul Bayan, ambayo jana tumethibitisha sisi kwamba baadhi ya watu, kwa sababu mtu akanusha mimi simo, lakini mkipewa sitokataa, lakini tunasema wamo. Na zile dola 400 za kila mwezi zilikuwa zinapewa nani? Na majalla waletewa kila mwezi yenye fikra hizo, na wewe umethibitisha mbele ya baadhi ya ikhwa kwa magazeti hili hapa. Zamani ilikuwa ni kigazeti kidogo tu, sasa hivi limefanya tatwiri, limekuwa kubwa, akalionyesha pale na watu wakashuhudia. Sasa huyo ndiyo mwenye hiyo Muntada al-Islami na mwenye magazeti hayo, na ndiye aliyewalipa maduati wake na walinganizi wake. Akulipa wewe kama nani? Kwa hiyo hawa ni wafuasi wa Muhammad Sururi. Anasema mimi nawazingatia kwamba Sheikh Albani kwamba hao ni masufi wa kisasa. Tena vile vile wana usiri. Anasema wa amma sirriyatu allati dhakartaha fi su'alik, ama ule usiri ulioutaja katika maswali lako, fala yujadu fil islami sirriyatun wa bikhasatin fi hadhihi al-ayyam, haupatikani, hakuna katika Uislamu mambo ya usiri, hasa hasa katika zama hizi. Lianna al-kafira yu'linu kufrahu fama alladhi yamna'una an naquma bidaurina. Hapo nimeandika wao, lakini sawa sawa ni bidaurina kwa ra. Naam, hapana, si bidaurina. Fama alladhi yamna'una an naquma bida'watina, kuna aini nimeiacha.
Bidawatina, kuna ain kisha ndio wao, bidawatina mujahirina biha, kama ilivyo kwenye kitabu hiki. Kitu gani sisi, kwa sababu makafiri wanatangaza ukufuru yao, jambo gani linatuzuia sisi kutangaza, kusimama kutangaza dawa yetu hali ya kudhihirisha? Kisha Sheikh Albani anasema hivi, sasa mtu anaweza kauliza, je, yafaa kushirikiana na masururi? Sheikh Albani anasema wanasihati lihaulai alla yahdhuru jalasatihim, na saa zangu kwa watu hawa wasihudhurie vikao vyao kabisa. Kwa hiyo swali akaendelea kulijibu akiwaelekeza vijana waelekee kwa nani, wakae kwa nani, wasome kwa nani. Hayo utayapata kwenye kitabu Al-Asilatu Shamiyya ukurasa wa 41 mpaka 42. Kwa hiyo tukimwangalia Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala juu ya suala hili pamoja kwenye kitabu hiki au katika mudhakira huu, hatukulitaja jambo hilo, lakini si vibaya tukasoma kiasi fulani katika ukurasa wa 143 wa kitabu Tuhfatul Mujib. Aliuliza swali katika ukurasa wa 143, ambiwa Sheikh, indana jama'atun tusamma bimuntada al-markaz al-islami wa hum muttasiluna bi Muhammad Surur wa yabi'una kutubahu wa yata'amaluna ma'ahu wa 'indahum tazkiyatun min al-Sheikh bin Abd al-Aziz bin Baz wa al-Sheikh Ibn Uthaymeen bit-ta'awun ma'ahum wal-ittisal bihim. Hili swali ni muhimu kwa sababu watu wanakuja kuonyeshwa kwamba kuna tazkia ya mashekhe wakubwa, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen na Abdullah ibn Qu'ud. Wakatajwa wale mashekhe kwamba wametoa tazkia kwamba Ikhwan au Sururi, Muhammad Sururi na watu wake wafaa kushirikiana nao na Al-Muntada al-Islami kwa ujumla. Sasa Sheikh aulizwa, Sheikh Muqbil, sisi kuna kundi laitwa Muntada al-Markaz al-Islami, nao ndio wenye mawasiliano na Muhammad Surur na wanauza vitabu vyake na wanataamali naye, na wao wana tazkia ya masheikh Sheikh Abdul Aziz bin Baz na Sheikh bin Uthaymeen, inaishiria kusaidiana nao na kuungana nao. Fama nasihatuka lilmuntada lislami, ni zipi nasaha zako kuzipeleka kwa muntada lislami? Wama nasihatuka lisalafiyin alladhina yataawanuna ma'ahum fi da'wa, na zipi nasaha zako kwa masalafu ambao wanashirikiana nao na kusaidiana nao katika da'wa, watu nasihi nini? Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala akawajibu akasema, aljawab nasihati lahum, nasaha zangu kwao wao, an yarji'u kama kanu ila nashri alkitabi wassunna fi majallati albayan wa majallati sunna. Nasaha zangu mimi kwa wao ni kurudi kama walivyokuwa, yani walikuwa mara ya kwanza ni watu katika mstari wa sawasawa, sasa warudi kama walivyokuwa kwenye kutawanya kitabu na sunna kupitia majalla la Albayan na majallatu sunna. Kipindi hicho walipokuwa sawasawa, ndipo kabla hawajadhihirisha ukutubia wao, Sheikh Ibn Baz na Ibn Uthaymeen alitoa tazkia. Sasa wakatoka. Sasa asema mimi na saha zangu wao warudi kama vile walivyokuwa. Faqad farihna ghayat alfarah bimajallati sunna wa kadhalika majallatu albayan, tukafurahi mwisho wa kufurahi tulipokuwa tumefurahika na majallatu sunna, jarida la sunna na vile vile jarida la bayan. Kisha sema thumma ittadahat alhaqiqatu annahum hizbiyun, kisha hakika ikafichuka kwamba wao ni mahizbi. Sheikh Muqbil akaeleza mambo mengi, kisha sema fa aqul in kana Sheikh Ibn Baz والشيخ ابن عثيمين زكيا المنتدى قبل واقعة الخليج فهما معذوران. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ikiwa Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen walitoa tazkia kabla ya tukio la vita vya Khalij, basi mashekhe hawa walikuwa wana udhuru, kwa sababu hata sisi tunasema fanahnu anfusuna qad athnaina ala majallati albayani kathira, sisi nafsi zetu tulikuwa tukiisifia majallatu albayan kabla ya inkishafu alqinaa, kabla pazia halijafunuka. Wadaauna ila taawuni maahum, na tukawa tumewaita kwenye kusaidiana nao. Wa in kana baada qadiyati al-Khalij wala adhunnu dhalik Fahuma yu'tabarani mukhtiaini. Kama ikiwa ni baada ya kadhia na vita vya Khaliji, vita vya Gulf, basi inakuwa mashekhe kama umetoa tazkia hiyo basi utakuwa ni wenye kukosea. Lakini ilipoangaliwa ni kwamba tazkia hizi zilitolewa kabla ya vita vya Khaliji, vita vya Gulf, ambapo Sheikh Muqbil mwenyewe amkaribisha Muhammad Sururi, hajadhihirisha makucha yake, amkaribisha Muhammad Sururi Dammaji, akatoa muhadhara mbele ya Sheikh Muqbil na akazungumza maneno ya makosa. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Wasabi, mwanafunzi wa Sheikh Muqbil, alikuwepo, akamchapa radi mbele yake, mbele yake, ambayo kuna maneno tutakuja kuyasoma hapo mbeleni. Maneno haya wanawachuoni wanahesabu kwamba ni ridda kama Ibn Baz. Maneno haya aliwahi kuyazungumza Saudia, watu hawakutanabba. Alipokuja Yemen akafika Dammaji kwa Sheikh Muqbil, katika mimbari ya Sheikh Muqbil akazungumza. Alipoyakariri maneno haya ni kupanda na kushuka tu. Alipoteremka kwenye mimbari Sheikh Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi akasimama, asema nikamchanja radi mbele yake, na akatoa muhadhara ambao umesajiliwa kwenye kitabu hiki. Muhadhara huo unaitwa 20 maakhadhan ala sururiya, makosa 20. Yeye alitoa makosa 50 juu ya sururia. Aliyekusanya asema nimeamua kukusanya makosa 20 tu, kutoka kuwajua masururia ni kina nani. Kwa 20 maakhadhan ala sururia cha Abu Hammam Muhammad bin Ali Sawma'i. Tayib, kwa hiyo msighuriwe na tazkia ambazo zinasemekana kwamba zimetolewa na Ibn Baz. Wanawachuoni walishazigundua tazkia hizo. Kwa hiyo Sheikh Muqbil akaeleza mambo mengi na makosa waliokuwa nayo na udhaifu waliokuwa nao katika masala ya kidini na upotofu waliokuwa nao, kama tutakavyoona katika itikadi aliyokuwa nayo Muhammad Surur Zaini Al-Abidin. Min usuli al-qutbiyyah au as-sururiyya, miongoni mwa misingi yao, misingi ya qutbiyya na sururiyya, misingi yao mikubwa kabisa. Al-aslu al-awwal idfa'u libasi ash-shar'iyya ala kathiri min al-umuri allati ahdathuha bismi al-masalih al-mursala wa wasfu al-bid'ati awla biha. Miongoni mwa mambo yao waliokuwa nayo ni kuvisha vazi la kisheria juu ya mambo mengi ambayo wameyazusha kwa jina la masalihi al-mursala, na mambo hayo kuyasifia kwamba ni bid'a ni aula zaidi kuliko kusema kwamba ni sunna. Yaani ukiangalia kuna mambo mengi ya uzushi wameyafanya. Sheikh Muhammad Hadi katika kitabu hiki alipokuwa akifanya ameweka comments zake, taaliki zake katika kitabu hiki cha Sheikh Ahmad An-Najmi, amebainisha mambo waliokuwa nayo. Miongoni mwa hayo wana kitu chaitwa bai'a. Kama huku hizi taratibu system za taasisi zilivyo na mpangilio wake ni vile vile wa kisururi. Mambo ya bai'a, wanachama, si kufanyaje, kuna hiki, kuna mambo mengi hapo yeye ameyataja humu kwenye kitabu hiki. Sasa wafuasi wake wanaambiwa wapeleke marakizi zao kwa mtindo huo. Muhammad Surur anawahamisha, anawahimiza watu wake wapeleke marakizi zao na vituo vyao na da'wa zao kwa mtindo huo, na wao wanafanya. Dola 400 si kidogo kwa mwezi, shekhe. Kwa hiyo ndio nidhamu hizi zinakwenda, na miongoni mwa mambo hayo ni bai'a, na wanayatetea kwa nguvu kabisa, na wao pia walikuwa wako nayo, na wao wako nao, na wao ndio wanaosisi mambo haya. Jambo alafu nasema fala yastati'una, na wanasifia kwamba jambo hilo ni katika sunna. Wayastati'u fala yastati'un ayumayizu baina sunna, pana taa mbili imeandikwa sita, ni khata, baina sunnati wal bid'a hatta nasabu lid-dini was-sunnati ma laysa minhuma ولذلك تجدهم يتوسعون في أساليب الدعوة وبين الإخوان المسلمين. Nasema hawawezi kupambanua baina ya sunna na bid'a mpaka wakanasibishia dini na sunna yale yasiyokuwemo katika dini wala katika sunna. Utawaona wanafanya tawassu katika asalibu da'wa wao baina yao na baina ikhwani almuslimin. Yani kuna tawassuat za mambo mengi ya kidawa, wanakunjua mambo mengi na kuyaruhusu mambo mengi ambayo si katika dini, na wao wanahesabu kwamba ni katika dini. Fayasduqu ala haulai alqutbiyyin wasururiyin annahum tabaatun mazidatun wa munaqahatun min alikhwani almuslimin. Kwa hiyo wao wanasadikishwa au wananasibiana watu hawa makutbiyin na sururiyin kuambiwa kwamba wao ni chapa iliyozidishwa Na kusafishwa kutoka kwenye uikhwani muslimin, yani chapa uikhwani kwa chapa nyingine. Uikhwani, yani nataka niseme kitu kimoja kwamba ni wajihani fi umlatin wahida. Uikhwani na usururi ni shilingi moja yenye sura mbili. Ukiweka shilingi ile ya Nyerere utakuta huku kuna Mwengi, huku kuna Nyerere, lakini shilingi ndio hiyo hiyo. Ukiangalia hivi Mwengi, ukiangalia hivi picha ya mtu, lakini shilingi kwa ndio uikhwani na usururi. Ukiangalia hivi sunna kama picha ya sunna hivi, ukiangalia hivi kama picha kadhaa nyingine, lakini ndio kitu hicho kimoja kwa undani. Na ndio maana wana haki ya kuwatetea viongozi wa Ikhwan al-Muslimin kwa sababu ni babu zao. Al-aslu thani madhu ahli al-bid'ah. Katika msingi wa pili ni wao hupenda sana kuwasifia watu wa bid'a, yani watu mafikra wale. Jitu la bid'a lakini na mafikra. Wenyewe wanaita kwamba ni mafikra ya kimapinduzi, fikra za kimaendeleo, fikra mamboleo, hawana njia kongwe kama za kisalafu, la, kama wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo wanawasifia watu wa bid'a, walhathu ala istikhdami siyasati alihtiwai walmuwazana, na kuhimiza kutumia siasa ya kuitana pamoja na vile vile kufanya muwazana. Simshasikia muwazana ukizungumzwa? Ulikuwa muwazana unazungumza, lakini sidhani kwamba baada ya darasa hili kuna mtu atasimama atazungumzia muwazana. Sidhani. Sasa wao wanakwenda kwa hivyo kama vile karata tatu. Kwa hiyo wanakwenda kwa njia ya muwazana, na ndio njia wanataka kuitumia wao. Bidhikri mahasinihim in kana la budda min dhikri mathalibihim, kutaja mema yao ikiwa hakuna budi kutaja maovu yao. Kama wanataka kumtaja Sayyid Qutb, sharti usimame kutoka asubuhi mpaka jioni utaje mema yake kwanza yote, alafu baadaye ndio uanze, lakini alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini taja mema yake kwanza ukiwa unafanya raddi. Haya ndio maneno ya kihizbi na ndio msingi wa pili waliokuwa nao masururi, na bila shaka mnayaona wenyewe. Sisi kama nilivyoeleza, hatukukaa katika kutaja historia ya Sayyid Qutb au Hasan al-Banna. Sisi tuko katika raddi. Asimama mtu akwambia lazima muwazana, kwa sababu muwazana, lazima utaje mema yake, wanawachuoni wasema hivi, alafu ataja data ambazo ni feki. Sisi tumesema kwamba ikiwa mtu anaelezea historia ya mtu, basi ana ulazima wa kuelezea mema na maovu yake. Kama katika masala ya raddi, kama tunavyofanya sisi kutahadharisha watu na fikra potofu za baadhi ya watu ambao husikilizwa katika mujtama, hakuna masala ya kutaja jema lake hata moja. Taja maovu yake, watu watahadhari. Na haya maneno tumeyataja kwa kauli za wanawachuoni. Bal balagha al-amru biba'dihim an yadhkurahum fi muqaddimati kitabin lahu an a'immati ad-da'wati fi hadha al-'asr, an yadhkurahum fi muqaddimati kitabin lahu an a'immati ad-da'wa, ana ibara nataka kurekebishwa, fi hadha al-'asr fala tajidu illa multabisan bi bid'a au da'iyan ilayha, wa hadha min suwar at-ta'athur bil-irja' 'inda haula'i al-qawm wa in kanu khawarij, nas'alu Allah al-'afiyah. Ibara kidogo takurekebishwa hii kwa sababu ina baadhi ya ghumudh, haiko sawa sawa katika hali ya ghumudh, inaeleweka, lakini ina baadhi ya ghumudh itahitaji kurekebishwa zaidi. Mambo yakafikia kwa baadhi yao mpaka kufikia kutaja katika mukaddima wa kitabu chake kuhusiana na wadawa katika zama hizi, asema hutoweza kupata, na hutompata isipokuwa utamuona kwamba mtu huyu amevaana na bid'a au analingania kwenye bid'a. Na vile vile hii ni miongoni mwa sura za kuathirika na umurjia, na ndiyo maana tunasema makhawarij ndiyo murjia, makhawarij ni murjia, kwamba hawa makhawarij wa zama za sasa nao pia vile vile ni murjia. Kwa hiyo hawa watu wanastahili kuitwa murjia hata kama ikiwa wao ni makhawarij. Nasalullah alafia. Ni murjia vipi? Ukiangalia itikadi zao na mienendo yao ni ya takfiri. Hawa viongozi tunaozungumza kina Sayyid Qutb, kina Muhammad Surur, ukiangalia mwenendo wao ni wa takfiri na sera zao ndio hizo. Lakini hapo hapo ni murjia kwa sababu wanasema fulani ni shahidi, na wala hawafanyi istithna, pengine hata kusema insha Allah pia hawasemi, kwa sababu unaweza ukasema fulanun shahidun insha Allah, hiyo itafaa, lakini fulanun shahidi haifai.
Haya tumeeleza kwa mukhtasar katika darsa ya asubuhi. Allahu almusta'an. Hapa kuna maelezo hapa, lakini muda hauturuhusu. Nadhani kuna maswali?
Al-asila ma fi.
Hakuna maswali, basi tutapiga moja kwa moja mpaka, lakini kipengele hiki tukiruke. Pamoja ni kuna umuhimu wa kitu tukiruka. Nataka tuingie katika nukta ya al-ma'akhidh ala sururiyya ukurasa wa 44. Yaani kuna mambo mengine itabidi yanakuwa yanaruka kwa kuzingatia yale muhimu zaidi ndio kusoma kutokana na wakati nyinyi mnafahamu ulivyo. Tuna karatasi 10 kesho insha Allah.